Truth Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu Mnandi JR, sasa nipo na mzee wangu hapa. Mzee wangu yeye ana data kumbukumbu za mambo mengi yaliyopita. Unajua wanasema utu uzima dawa, na kama unavyofahamu mpira wetu umetoka mbali zaidi, lakini pia wanasema mpira ni historia, unaenda kwa historia na rekodi mbalimbali. Mzee wangu kwanza, shikamoo. Kwema kabisa.
Marahaba, habari yako? Kwema kabisa.
Mzee wangu kwanza, kubwa linalozungumzwa tangu Machi 8 mpaka leo hii ni ile dabi kuvunjika, dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Inasemekana kuwa Simba Sports Club alikula nyoya,
Hamna akukimbia, ila walileta uhuni ya Yanga.
Yanga walileta huo.
Walileta uhuni. Sababu siku ile Simba wataka kwenda kufanya mazoezi pale. Wao wakaleta wahuni wakakaa pale kuwazuia ili wasifanye nini? Wasiingie kufanya mazoezi. Sasa baada ya pale Simba wakasema basi ikibidi hivyo, huu sasa tunakuwa sio mpira, matokeo yake tunahatarisha nini? Amani. Kwa hiyo ilibidi wakaondoka.
Mimi mzee wangu nataka kufahamu kwa umri wako huu mpaka sasa hivi uliokuwa nao, kuna dabi tunaambiwa ni nyingi zilitakiwa kuchezeka lakini zilivunjikaga. Unaweza kuzikumbuka hizo dabi ukatutajia?
Hizo dabi kusema kweli sizikumbuki sana, lakini zilikuwa zipo.
Lakini zipo takriban kama ngapi hivi?
Mimi ninavyojua zilikuwa kama 7 hivi.
7. Lakini tumesikia dabi hii ya Machi 8 ambayo ilitakiwa kuchezwa na ya bodi ya ligi wakaandika barua kuivunja mechi hile na kuitaja tarehe nyingine, watataja tarehe nyingine kuipangia dabi hii kuweza kuchezwa. Lakini msimamo wa Young Africans, tumemsikia makamu wa rais wa Young Africans akisema kuwa wao hawatacheza mechi nyingine yoyote ya dabi msimu huu ya ligi kuu, washamalizana. Katika dabi hizo zilizopita kuna timu ambayo iliwahi kugoma, yani dabi ilipovunjika wakapangiwa tena wakagoma, hawajaleta tena timu uwanjani.
Hakuna, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Walikuwa wanaingia uwanjani na wanacheza, mmoja wapo anapata ushindi, unaendelea.
Sasa hiki alichosema makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji kina maana gani? Unaona Young Africans itaenda kucheza au ndo msimamo ndo huo huo, Yanga haitacheza?
Kama haitocheza wataadhibiwa kama wanavyoadhibiwa wengine. Kwa sababu hii si kwa sababu Simba walitoa barua mapema wakasema sisi hatutaingia uwanjani, na baraza la bodi wakabidi waahirishe na watatangaza siku ambayo itakayekuja tena kucheza hiyo dabi. Sasa watapotangaza kama wao watakuwa kuja, basi watapewa wenye sheria.
Na unavyoona Yanga inaweza kagoma isicheze kweli hiyo mechi?
Haiwezekani. Mimi ninavyojua watacheza, wataingiza wewe. Yeye wanatutisha sisi labda tuseme tusiende uwanjani. Lakini Simba wataenda kama kawaida uwanjani.
Lakini ukiangalia taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi pamoja na Simba Sports Club, wanaotajwa hapa kusababisha mechi hii kutochezeka ni hawa mabaunsa masteward ambao wanatajwa kuwa ni wa Young Africans. Masteward hawa wanaonekana, mabaunsa hawa wanaonekana kuwa na meno zaidi, kuwa na nguvu zaidi. Wanapata wapi nguvu ya kuzuia klabu, taasisi kuweza kuingia uwanjani? Maana matukio mengi tumeona yamefanywa. Mohamed Dr. Mo ni shabiki wa Simba Sports Club, tuliona aliwahi kupigwa kibao na hawa hawa moja ya mabaunsa hawa hawa, lakini hakuna hatua yoyote iliyowahi kuchukuliwa. Mabaunsa hawa wanapata
Ili wafanye uhuni huo pamoja na meneja wa uwanja. Wote walikuwa shirika lao moja. Kama ingekuwa sio hivyo basi wangeingia, wangefanya mazoezi.
kuendelea kwa watu hawa sasa kuwepo katika mpira wetu, maana ukiwauliza baadhi ya watu wanasema kuwa kikanuni hawa hawatajwi kabisa katika mpira wetu.
Hao ni wahuni, waondolewe kabisa. Mimi naomba serikali wafutu kabisa katika mambo haya. Wasiwepo, kwa sababu wanaharibu mpira wetu Tanzania. Wanaharibu sana. Kwa sababu watu wanawatumia ambao hawana faida kwetu. Ni hasara kwetu tunatoa. Kwa mfano kama hivi watu wamefanya hayo na matokeo yake watu wamelipa nini zao kuingilia kiingilio, mpaka leo hajajua hatima yake itakuwa nini. Bwana, si hasara hiyo kwao
Ni kweli dabi siku hizi imepoteza mvuto tofauti na miaka ya zamani.
sana. Sasa hivi dabi imekuwa kama adui. Sasa hivi hii dabi imekuwa kama adui, lakini zamani ilikuwa haipo hiyo.
Labda tuambie,
Zamani watu washafika mpaka pale uwanjani wanalinda mpira. Kati ya huyu wa Yanga na wa Simba wanaulinda mpira mpaka saa 10:15 wanacheza pale mpira. Walikuwa wanaulinda mpira. Na kwenda dukani wanaenda wote kwenda kununua mpira wa kuchezea siku hiyo dabi.
mpira ulikuwa ni mmoja tu,
Mmoja tu wanaenda kununua mpira, unaenda pale. Kila mtu alikuwa haamini mpira kwenda wa TFF. Wakati ule CAF ulikuwa uamini.
mpira ni mmoja tu unaletwa.
Fata wakati ule unaletwa mpira mmoja pale. Wanaulinda mpira mpaka saa 10 na robo.
Simba anaenda dukani pamoja na Yanga wanashirikiana, twende tukanunue mpira,
Na wanashirikiana kwenda kununua mpira. Hiyo dabi tushawahi
na jambo linafanyika vizuri na jambo linafanyika vizuri na mechi
na jambo linafanyika.
Inachezeka pale.
Hakuna anayepigwa.
Hamna anayepigwa.
Hamna anayetoka amelia.
Labda mtu atatoka pale na huzuni kwa sababu kafungwa.
Lakini mtu kupigwa ngumi kibao, kofi hakuna, bakora hakuna.
Hamna, hamna. Hakuna. Hakuna.
Lakini dabi ya siku hizi kwa nini imekuwa hivi? Hata mashabiki ukiangalia dabi inaweza ikachezwa lakini uwanja unakuwa haujai.
Sawa, sasa hivi kwa sababu imechangia sana na wasemaji wa vilabu. Kwa sababu wasemaji wa vilabu wanachochea sana vurugu na kuwatia watu chuki katika mpango wa mpira. Wasemaji wa vilabu na hasa hapa katikati hapa, miaka ya katikati hapa, ndio maana dabi imekuwa sasa hivi imekuwa chungu kabisa. Watu hawazungumzii sana kwa sababu kutokana na wasemaji. Wasemaji ndio wanaharibu mpira. Wakati ule alikuwa Jeremulo, akaja Manara, walikuwa wanaharibu mpira wale kwa sababu wanawatia watu chuki. Unaona?
Lakini Manara huyu pia aliwahi kuwa Simba.
Sawa ndio, sasa kwa mimi nakwambiaje? Si ndio hao walikuwa wanashindana kati ya Manara na Jeremulo?
Wakati Jeremulo yupo Young Africans, Manara yupo Simba, wakawa wanawatia mashabiki chuki.
Chuki. Unaona?
Unaona dabi sasa ikienda kupoteza mvuto kabisa, na ikiwa ni mechi ya kawaida, mechi ya Simba na Yanga ikielekea kuwa mechi ya kawaida kabisa. Unahisi hilo litatokea?
Haiwezi kutokea tena, watu washaingia na sumu. Sasa hivi washaingia sumu. Maana sasa hivi Simba na Yanga wanachama wapenzi wakikutana wanashambuliana matusi tu. Sio mpira, sio mazungumzo ya mpira, ni matusi tu sasa hivi.
Kwa unaona mechi ya dabi Yanga na Simba inaenda kuwa ni mechi kama ya mechi ya kawaida kabisa.
Kama mechi ya kawaida tu wewe.
Sio dabi tena.
Sio tena dabi.
Utani kama mwanzo unakuwa hakuna.
Hamna sasa hivi utani. Sasa hivi ni chuki. Ni uadui kati ya Simba na Yanga.
Neno lako sasa ni lipi mzee wangu wewe? Neno lako kwa mashabiki wa soka.
Mimi neno langu kama mashabiki, kama mwanasoka wa Simba Sports Club, mimi naona hii mambo tuachane nayo. Tutumie sana ukweli. Uasilia ambao unatakiwa pale. Kama wewe utashinda basi unamcheka mtu kashinda, kafungwa. Na kama ameshinda basi anafurahia ushindi wake. Sio kutoleana chuki tena, inakuwa sio vizuri, haipendezi.
Tumeshuhudia siku ya Jumamosi baada ya mechi kuvunjika, siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 9, Young Africans basi lao lilionekana maeneo ya Bunju kule katika kiwanja chenu nyinyi Simba Sports Club cha michezo. Wanasema zamani mlikuwa nyinyi ni utani, mnachekana lakini mnasaidiana. Kwa hiki Yanga walichokifanya basi lao kwenda kule, nao ni utani.
Huu ni utani, lakini kwa sababu Simba anakujua utani, ndio maana akatumia busara. Bila hivyo lingekuwa kwa mfano ameenda kule. Bwana, limepigwa basi au limechoma moto, ingetokea nini hapo? Lakini watu wa Simba ni watu wa mpira. Limekwenda mpaka kule, amegeuza, amerudi, hawakufanya chochote.
Ndio utani ambao hata zamani ulikuwa unafanyika.
Lakini sasa ule ni uhuni. Sasa si Yanga mara nyingi wanatumia sana uhuni. Unaona? Na maana wakaenda kule Bunju, wakageuza, wakarudi salama kabisa. Lakini je, ingekuwa kama sisi hawakubuguzwa na chochote.
Hawajabuguziwa na chochote. Hakuna aliyepigwa.
Hamna aliyopigwa wala nini.
Basi alijatolewa upepo.
Alijatolewa upepo Hata kioo.
Halijavunjika hata kioo. Salama msalimini, nilivyokuja ndio nilivyoondoka.
Kwa sababu wa Simba ni watu wa mpira.
Na lingeweza kuingia ndani mule, lingeweza kuoshwa kabisa. Likatoka safi kabisa. Mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.